Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania Daudi Mashimo ameomba kuonana na jaji mkuu wa mahakama Tanzania kutokana na kile anachodai kutendewa ndivyo sivyo katika shauri lake. Daudi Mashimo amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akielezea malalamiko yake dhidi ya shauri alilolifungua katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni la kesi ya madai dhidi ya Bulls Entertainment inayomilikiwa na Single Mtambalike. Amesema kupitia shauri hilo ana imani hakutendewa haki kwa jinsi shauri hilo lilivyoendeshwa, huku akidai kuwa shauri lake halikuendeshwa katika misingi ya sheria za mahakama.
Wapendwa, mimi naomba jaji kiongozi, naitwa mchungaji Komando Mashimo, ni mchungaji wa huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote. Ninaomba kwamba tu wapendwa, haya maamuzi, kuna watu wachache wanasababisha kuchafua mahakama zetu. Mahakama ni takatifu, lakini leo mnaposimama, mimi nimefukuzwa mahakamani, wewe umechelewa, toka, toka, toka. Nimechelewa vipi? Toka saa 2 niko hapa na tarehe 22 nikuja mahakamani kulalamika, nikaambiwa nyinyi tarehe 26, leo mnanifukuza, nini shida? Basi jaji akasema kwamba unajua bwana, sisi bwana, kama ni hivyo bwana, sawa, wewe nenda tu. Basi nimekusingizia. Sasa umenisingizia, mmenifanya chombo sio sawa. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania au msajili wa mahakama, ninaomba, niko tayari kuja hapo. Kesi yangu ni kesi namba ni civil application 212 2017 212 2017. Hukumu ya kesi hii imesikika tarehe 21 mtaani.
Wakati huo huo, mchungaji Daudi Mashimo ambaye amemtolea dhamana Amber Rutty amesema sababu ya yeye kufanya hivyo ni baada ya watu wengi kushindwa kufanya maamuzi ya kumtolea dhamana mwanadada huyo. Mchungaji Mashimo amesema kwamba alifanya hivyo kwa kuwa alitumwa na aliyemtuma ni Mungu.
Kwa jambo la msingi naomba mtambue kwamba Ruti au Amber Rutty ni mtoto wa Mungu. Hilo mlielewe moja. Mimi nimefarijika sana kwa sababu ni wajibu wangu, kwa maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Ruti ni mtu kama walivyo watu wengine, wala hana kosa linalostahili yeye kutengwa na jamii au kunyoshewa mikono, kwa sababu wako watu wengi waovu na viongozi wa dini wana mambo maovu kuliko hata Amber Rutty ambao nyinyi mnaowadhania. Sababu ya mimi kuhusika kwa ajili ya zamana, wapendwa, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana mimi ni mtumishi wa Mungu na ni kweli nimetumwa na Mungu. Bwana asifiwe sana wapendwa. Kwa sababu ni nini? Lengo ni nini? Mungu anamhitaji. Amina wapendwa. Mungu anamhitaji. Hii Amber Rutty, familia, ndugu ambao ndo tumepanga kwamba Ijumaa tuweze kulizungumzia swala hili kwa undani zaidi, na mimi kueleza ilianzia wapi, nikaenda wapi, nikafikia wapi, nikafikia wapi, baada ya kupata nini kutoka kwa nani. Mara nzuri, hapo ndipo sasa mambo yote Ijumaa takuwa wazi.
Hata hivyo, mchungaji Mashimo amesema ana mengi ya kuongea kuhusu Amber Rutty, mpenzi wake na msanii Wema Sepetu, lakini wakati mwafaka utakapofika ndipo atakapozungumza ili Watanzania waweze kufahamu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.